Ah, ni aje wasee mazee. Shamaliza kufuel, park truck, sasa ni kuingia home bana.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Giza imeanza kuingia already.
Body to body nagusa ni sare.
At least sasa tumegain time.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Ni aje nilikuwa na make video haraka haraka kushow msee tu fuel hapa States hapa.
Body to body nagusa ni sare.
Hakunanga pump attendant.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Siku make video leo job juu kwa hii wiki mzima ingekuwa the dump truck mazee, job mingi ni ile karibu na on site.
Body to body nagusa ni sare.
Auendi mbali sana, sika side dump masafa.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
So hata isinge record hiyo leo, ilikuwa tu ile karibu karibu, ile distance moja small small.
Body to body nagusa ni sare.
Nilikuwa nachukua hapo na mwaga hapa.
Ngori.
Hiyo si interesting sana. Ile poa ile una drive kwenda mbali kidogo inakuwa more interesting. So after hiyo chance nimekosa, kasema acha basi ni record kama naenda home, bonga na nyinyi leo at least. Niko video ya leo. Nimehangata sana kuingia tu home. Home si mbali sana, ni kama 10-15 minutes hivi kutoka hapa hivi. Sasa sasa nafika hivyo by chap chap tu, unaweza ingia back road ama barabara za mbele. Whichever. Pia naweza na back road. Lakini tupite highway leo. So ndio hivyo mazee, ukipull up kwa pump huku States unakuwa tu ready na kadi yako, ile debit card, credit card, unaitap ama una insert ama whatever you do with the card. Ukishafanya hivyo una inactivate, ina authorize transaction, alafu unachukua pump, una pump hiyo gas kwa gari yako, ikijaa unatoa, unarudisha, patia option, do you want to print receipt? Unasema kama ni business ni poa ku print receipt, unasema yes, ina print hivyo hivyo, alafu unamalizana nayo hivyo hivyo. Umeona sasa ndio difference sasa. Hakuna pump attendant. Ni ile hata ukiiba it's not worth it. Juu ukiiba mafuta kama tuseme ya $40 alafu ushikwe utalipa kama 10,000. So is it really worth it? It's not worth it. Hakuna haja kuiba. Unanunua tu. Kuiba ni mbaya sana by the way. Consequences ni mbaya kuliko for only it, you will pay, you end up paying more than hiyo kitu umeiba ndogo hiyo consequences. So inaweza discourage wasee mazee usiibe vitu ndogo ndogo States. Fuata sheria, especially kama wewe ni mtu mweusi kama sisi. Au tuchukua double punishment. Unaona? Sisi ndio tunachaponga double punishment. Alafu nikaingataka gari yangu lakini kuna baridi nje. Nikishopia hiyo ingine pia experience ingine. Labda ndaweka sijui ama iko mbaya sana, iko kama ndaka kesho basi, kesho ndaka video. Mazile kuna baridi ni aje. Ah, na sitaki kutoka nje tena, kuna baridi sana. Na nime crank up hii heat all the way, nimeweka ile maximum. Ni reduce kidogo, ilikuwa 84. Kiti inachomeka. Hii gari iko na heated seats, ina heat hapa chini na huku juu, ina kuwarm na cool seats. Siku ya winter, siku ya summer ina blow hewa baridi na cool. That's why ni buy gari by the way, vitu kaa hizo, hizi ma creature comforts ziko mob sana kwa hii gari. So ndio hivyo bana. Ah, kuingia mtaani sasa polepole tu. Choka leo, Friday leo. Naingia weekend. Ile mtaona hii video sijui ni lini. Ni February by the way. So hata nimesema hata nisi date juu saa ingine hiyo musahau. Unajua na record alafu nasahau alafu nakumbuka baadaye. Nilipost video kweli, naangalia sioni, nasema ala nilimisaje hii video. Ndio hiyo bali. Kwa hivyo basi ni very easy ku forget saa zingine. So msema tu hakuna haja, hata nitulie tu. Nimeona mandai fulani zinauzwa hapa hivi kwa dealership, sijui nikazichungulie. Ubaya giza inaingia. Hata tena mbali sana. Nikaanza hiyo story saa hii. Nitazichungulia though, sijui. Bala kwenda home tuangalie gari ama vipi? Mwoga na shop gari every time. Unajua hivyo. Napenda hiyo feeling. Naipenda tu. Kitu I just love the feeling. Ama tupitie tuangalie, tuchungulie tu. Tutapitie tuchungulie, chungulie tuone ni aje. Nikimbia kimbia home saa hii mpaka saa ngapi? Ama hata sijui nifanyaje. Nipitie ama vipi hata sijui. Ni aje hivyo ndapita hivyo. Ni kabarabara complicated kiasi. Ningeanzia hapa. Wacha nione hapa tu, wacha nipitie. Roho safi. Tupitie hiyo dealership. Nimeona magari poa poa hapo hivyo kwa dealership ya Bima. Kuzichungulia tu ile kujipatia hamu. Kuna baridi kiasi, kuna upepo inapuliza kidogo, sasa kuna ile baridi kiasi, ile freezing. Sijui nisemeaje, kama temperature ni 30, 30 itakuwa ngapi hapa yetu? Nini?
Imefunguka ala. Minus 2 degrees Celsius. So imagine temperature ya Kenya minus 2. Ndio tuko na sahii minus 2 sahii hapa hivi. So ni quite cold. Hii ni golf course by the way, ndio hakuna manyumba hapa, ni golf course. So unajua hii neighborhood ni ya wadosi hapa, kuna golf course. Uko na property inakuwa iko na karibu na golf course, value yake iko very high. Unaona, so utapata mahao za wadosi ndio wanaishi hapa, ndio hii golf course hapa hivi. Golf club membership. Chakula yao kwa mzuri sana hapa. All you can eat. Bora wewe ni member. Na pia ulipa matip poa kama una do job huko. Chunguliza magari, mwana magari mbili GMC na Ford. Ndio inafaa tu upgrade gari bana, sijui. Mimi nimeamua na hiyo initiative. Wife yetu ametulia tu, yeye ashughuliki. So inabidi tununue gari ingine haraka upesi. Taki bado Audi ni ile tu gari ya familia ile tosha, tosha sisi wote. Ya fikiri sasa. Unajua mi muishi na abundance mindset, wife yuishi na scarcity mindset. Yeye bado kwa kichwa yake yeye ni maskini. Umeona sasa? She's always broke and poor. Ana hiyo mentality ya abundance mindset. Mi nimekuwa na hiyo abundance mindset for a while. Nilimwambia tu once you pay off your debt unakuwa poa. Unaona? Mwambia tu just pay off your debt utakuwa sawa. So baya asikiangi, napata do, naanza kubuy buy vitu. Ni ile tu delayed gratification. Kama uko na deni, lipa deni kwanza, sababu the other side of kulipa deni ni debt free. Na hiyo do you can do a lot with it. Unaweza invest. Kama ujua, mu feel guilty saa zingine kwa sababu kama ningekuwa nimeinvest more. Juu when nilikuwa single sikuwa na do. Nikaoa nikatakuwa na do. Na watoi now I have more money, but I'm spending more money too. Kama gari muendesha gari nilipa 1,000 kwa mwezi, hiyo ndio mob. Unaona? Alafu insurance pia kila kitu 1,200 hivi kitu kaa hiyo. Alafu trucks expenses zangu ni mob sana. But muga na hiyo craving ya kuinvest sana sana. Mind yangu yoga iko fast forward. Because the whole idea ni ile you want to get rich as fast as possible, very fast. Ukishakuwa ni rich, you will stay rich. Get rich quick so you can stay rich for the longest time. Ndio make impact kwa hii maisha. Ina mimi na advocate hivyo. Usitupe mbao useme ni kama una tulia tulia. Get rich quick. It's allowed. There's nothing wrong with that. Sijui kama mnaona anything. Labda namalizia video kwa hiyo dealership bana. Juu sahii kwenda home itakuwa story mob. Itakuwa ngori. Hizi camera before ni get solution ya low light. Sijui kama ni kwa hii. Kiasi mnaniona kiasi tu. Sijui itakaje kwa final product. Naiangalia. Alafu nimefunga hii kitu ya juu juu inasaidia ina keep ile nini cold. Muifungua summer. So strive to get rich quick. Anything you can do, kama uko young mazee, hata kama uko old, strive to get rich quick. It's to your advantage. Kwa sababu you'll stay rich for longer. Itakuwa poa hivyo. Oh, you want to stay rich. Get rich and stay rich. Poa sana hivyo. Usi waste time uone kama hapana, get rich, stay rich. Hiyo ndio advantage. Sana moto. Hii ni Bronco, Ford Bronco. Ni kama Jeep hivi. Ilikuwa gari ya kitambo ikaishia ikarudi. Mi bado siipendi bado, sijui kwa nini. Haijai ni bamba bado. Bado ni gari basic. Maybe nikidrive naweza change mind, but sahi haita fit in. Unajua sahi tuna watu wanne. Nataka gari at least kuna 3 row kama minivan. Hii ndio neighborhood ya wadosi hapa itwa Wayzata. Wayzata. Hiyo jina Wayzata ni Native American pia. Most of the cities hapa hizo itwa Native American names. Hii ni Wayzata Boulevard. Ni mrefu, inaenda mbali sana, inaanzia hapa inaenda all the way mpaka Minneapolis. I think so, kitu kaa hiyo. Huntington Bank. Hiyo walinunua all the branches za hiyo bank ingine. Hii ni bank imenunua branches hapa hivi. A small bank inaitwa TCF ikauzwa. Mimi nakwanga US Bank ndio bank yangu. US Bank ni ya Minnesota, so big bank in Minnesota. Na vile giza inaingia golden hour.
Fly drone sasa ingekuwa poa sana, but nimechoka ni aje. Choka sana. Mupenda kudo job, at least unaenda home umechoka poa, unalala vizuri. Nimekuwa kama one day off hii wiki ingine imepita. Nimechoka ni aje. Napitia dealership tuangalie hizo magari. Acha nichukue ka snack bana. Na ubao already. Pitia hapa haraka haraka alafu tuone kuna kaaje. Ndamalizia video hapo basi kwa dealership. Kama energy bar hii saidia. Una avoid ma junk food. Chunguli chunguli magari hapa haraka haraka. Ingia hapa niturn hapa hivi. Oni next turn. Najiita frontage road, ile inapita next to freeway access. So hapa ni ma Lexus. Naona gari za bei hapa Lexus. Zile used. Waizara Auto Center Collision Repair. Auto Center hapa wanauza used car. Kuna gari kadhaa. Lot yao imekuwa empty kiasi. But hao kana gari poa hapa. Zile gari za wadosi zile huwezi uza anymore. Unaziweka hapa hivi. Na gari poa though, na gari poa. Alafu kuna Chevy. Chevy ni mmoja wao. Mbona wamezima mataa, wamefunga leo mimi? So kuna Chevy hapa. Ndaanza hii biashara baadaye kuangalia angalia magari. Summer. Alafu kuna Lexus. After Lexus kuna Rivian. Sana Rivian hapo. Alafu kuna Nissan. Alafu kuna BMW. So nimeona gari moja hapa kwa BMW hapa. Sijui kama niliona haraka haraka, ni hapa hivi. Ichungulie haraka haraka kama ni poa. Bro alibuy ndai yake hapa Bima. Na ndio hii nimeziona GMC. Acha nichungulie haraka haraka. Fika home ndaichunguza pole pole. Ndio hii BMW dealership. Ndio hapa sijui. Hii ni mabima. Oh, ni Tahoe. Ah. Hii si bigi sana. Hii nikafikiri ile bigi. Hii ni small hiyo. Denali, Yukon. Ah ah, hizi si ah. Walikai poa sana, hata tuishie tu home. Not what I expected. Hizi mabima. Hii inakaa poa pia hii ya white. Ah, mazee, kala yangu kabisa. 2021. Kai mbaya, sasa naanza kujaribu kichwa tena sasa, naharibu kichwa bure sasa hii juu ya hizi mabima. Ndio naangalia gari mazee una admire. Slightly used to slightly used. X5. Ni Mercedes. Hii dealership waga na Mercedes, waga na gari mob sana. Gari karibu zote wana mabima, yaani iko na inauza vitu mob sana hii kampuni. Ni kampuni inauza mabima, mamark, vitu mob sana inauza. So ndio hivyo bana. Hiyo bima, hiyo si bamba, hiyo ni ile fupi ile short. Ndio inaitwa Chevy Tahoe. Tahoe ni fupi. Kwa sababu ni ile mrefu ile 3 row. Tahoe iko na 3 row but ni fupi bado. Sijui kwa nini. Hiyo zimbamba sana hivyo. But the trick ni hivi, kuja US kuwa na dodo, takubuy gari used, buy gari used kwa watu wadosi kama hao. Unapata gari kama vile hii yangu haijatumika sana, juu msee mdosi ana gari kaa 4 5.
So usiende kubuy nini gari ya middle class, utapata hiyo imeendeshwa ni aje, alafu hawaja repair vizuri. Hiyo wadosi yao chunga chunga. Hiyo ndio trick moja kubuy gari. So mu buy slightly used ya mdosi. Unajua hiyo alikuwa na gari kama tatu, amechoka tu naye, amechukua ingine mpya. Umeona sasa? I get it, I get it. Anamwaga hivyo. So itakubuy gari na kwa hizi dealership za XP, hizi gari XP. Alafu juu hiyo gari si nini, si kama ni dealership ya Bima, anything si BMW watauza haraka juu inawaharibia nini branding. Unaona? Kama mimi nilibuy hii Audi kwa Mercedes Benz dealership. Umeona sasa? They didn't want to see this car over there. Wakaniuzia haraka sana. Msali trade in. Ajali msemdosi hata nikwambia everything costs the same. Watu sasa nikasema wacha mimi entry yangu nikiingia kwa Audi, acha niingie kwa Audi ile slightly used lakini iko mpya. Na nimenyamaza hivi na kaa mpya. Hata sina warranty. Ni ile factory warranty. Ina expire in 2 years. By then ndakanisha flip gari hata sijui. But hii gari si driving sana, mu drive two weekdays. Tutaona, tutaona. Ni ile tu at some point of time unasema tu, ah man, I want to do whatever I want. Unaona sasa? Unatuma mambo za unaendelea tu. Nakula kula hii nini yangu snack. Ni sugar free. Energy bar. Ni poa jaza tumbo. Light yangu ndio hiyo. Kama mnioni nitakata hiyo video, msijali. Sitawekea giza anymore. Kwa tu mtaani. Kafikiri hiyo gari ni ingine si mbaya but ndaichungulia baadaye. Maybe kesho. Mapato. Japa kwa gari used wanaitest kabisa. Yaani ina drive kama mpya. Wana replace vitu kama ni mpya ni mpya, wana tighten kila kitu inakuwa poa. So kama gari ya 2 year old hivi si mbaya sana. Kama umeona hiyo Bima ya 2021. Kapoa sana. Niambia tu nifungie hiyo. Mupenda naingia kwa dealership alafu kitu inanifurahisha. Hiyo ndio muskia poa. Ile yani it just makes me happy. Naiangalia na admire. Vile niona hii Audi ikanibamba akasema tu inachukua. Ala nilikuwa nilibuy nilikaa huko mpaka wanipigia simu, "When are you gonna come pick up your car?" Nilikuwa busy mbaya. Ilikuwa hivyo bana. Tuingie freeway tuende hivyo mtaani. Fanya kingata lakini ndaka kesho msee wangu manze kuna baridi sana nje sahii. Sasa kutoka nje kabisa. Ah, choka ni aje. Nataka snack. Ni poa hivyo manze, unajua uko na snack ni poa. Kama ka protein bar juu kama una protein bar utaenda ubuy vitu za ujinga ka dishi. Alafu ibaki umedishi kitu hufai kudishi. Umeona sasa? Umeenda ukadishi sijui kuku nini nini. Kuku si mbaya by the way. Kitu yani iko na very high carbs alafu uchoke. So mwaga na dishi very light ikifika jioni. Kama nimechoka nalala tu sasa. Mwaga teketeke maza ni change laini. Ile freeway ya kawaida ile loop. Msali request hivyo ni mshow baro sijui ndashow aje, nataka kufikiria vile ndaishow. Ni drive ama nini? Juu kufly drone lazima nikuwe nitakuwa na stop and go, stop and go. Drone inifuate. Wala sijui. But hii ni barabara busy.
Drone hiyo enda kama I think ni 40 50 miles an hour. So hizi nifuata ile ama iko ama jiko hata sijui. Sijajaribu. Haiendi faster sana drone, hiyo enda pole pole. So ndio hivyo nimeweka ngata, ndio video ingine Friday hapa hivi. Naingia weekend kesho. Kuna vitu kadhaa. Hii ni weekend ya Super Bowl. So mkiona hii video ka Super Bowl ishafanyika, bahati mbaya. Hata sijui nitafanyaje. Kuna video mob ziko standby. Unajua kuna video nimedo already, alafu zishazi upload. Ni ile sitaki kuzi release at the same time. Even no do siku hizi. Na edit na upload, inabaki tu hapo. So every day na release hivyo tu every day. Na kwa easier hivyo than ku make brand new kila siku. Juu niko job bana, niko job. At least niko na video moja every day, kitu kaa hiyo. Ama ndaanza kama 3 videos ama 4 videos a week. Weekday, maybe Monday, Wednesday na Friday. Ndaandika hiyo kitu down. Niko na mpangilio. Nadu hivyo, labda niko na do Monday, Wednesday na Friday, alafu maybe Tuesday na Thursday naeka shorts kadhaa. Alafu Saturday naeka man cave, alafu Sunday live, kitu kaa hiyo. Ile kwa organization itakuwa poa hivyo. Inakuwa easier. Ama pia Sato na bring juu Sato so kana ni watoi, unajua so kana watoi weekend. Yaani weekend ni time yangu ya familia sana. Nikipata time ndio hivyo poa poa. Alafu kuna waseoga nawapigia simu hawashiki, wananipigia. Mazee kumbuka msee mimi ni boss bana. Mimi ni boss. Niliambiwa hivyo niseme hivyo. Mimi ni boss, mimi ni CEO. So if I call you man, if I'm calling you alafu uko available, ukinicall utanipata, I'll be calling the next person. Unaona? Mu allocate time. Time yangu ni crucial by the way, niko job. But nashukuru pia nataka pia nyinyi mkuwe boss. Si ati ni kujisikia. We all of us need to be bosses. That's why. So nikicall alafu usipopatikana, hiyo nilikuwa time nilikuwa naye. So itakuwa hard kuschedule hiyo time nyingine. Mu return calls though, na return calls. Kama sija call, nita call baadaye. Ni timing difference by the way. Unaona sasa? Ndio hiyo sasa timing difference. So mazee fanyeni hivyo bana, ile ni kucall, na call kila mtu, mu call kila mtu. Kama umeshani call, labda sijakufikia. La call, na reply, maybe leo ndaangalia angalia tu message kidogo, maangalia tu email tu nini. Ni hard mazee, ni hard. I wish ningekuwa full time YouTube ingekuwa poa. Niko na coordinate wasee. Lakini pia ukini message niandikie jina lako ndo nikusave kwa phone book. Ni poa kwa namba ya wasee. Juu sasa nikijua jina lako, next time ukinicall najua ni wewe. Inakuwa easier ku follow up. Najua huyu msee najua already. So ndio sema at least tushaanza kwa conversation hivi. Ni poa hivyo basi, unajua mi si mind kabisa. Aim yangu ni kumake wasee wakuwe ma CEO. At least wife alinipiga bomu jana akasema ati mu taka kila mtu akuwe CEO. Ni ukweli by the way, si ati I see potential in everybody. Hata wale wajisikii. Juu mimi nikianza trucking I was not interested. I did this just for the money. Ukweli kabisa. Nimeanza juu ya do. I just wanted to rent an apartment. Sikujua hii pesa ni mzuri hivyo. Sasa leo nimekuwa addicted, nimekaa hapa hivi. Kama soon ndakuwa na anniversary yangu ya 17 year in America. Soon, soon. Next week hivi. Leo ni lini? Au labda ni hii weekend. Labda ni Sunday kitu kaa hiyo. My anniversary ya kuja States. 17 years man. 17 ndio mob. Siku mob sana. Sawa, sema zishakaribia home hapa hivi. Kani first time, like, subscribe, share. Question, comment down below. Nimechoka diaje. Takuwa kitu video moja before niingie mtaani. Sasa tunaona baadaye basi. Wazi wazi wasee. Peace. I'm out.
Kanoti, kanare, body to body, nagusa, ni sare. Ngori,